Klabu ya Young Africans imefanya mapinduzi makubwa sana, na sasa kilichofuata ni kwamba ule ushindani uliokuwepo kati ya Simba na Yanga katika kumpata kiungo huyu hatari kabisa ambaye kila mtu alikuwa akimzungumzia na kusema kwamba anaweza kaenda huko, anaweza kaenda huko, wakati timu moja inaweka migogoro na kuweka kwamba tunamtaka lakini ndani bado hawajaelewana, basi kuna timu moja ikawa imeshaweka pesa mezani. Kwa hiyo mshindi ni Young Africans, washindi wa kombe au taji la NBC Premier League kwa msimu 2024-25, na waongelea Yanga Sports Club, na wameweza kumpata kiungo Balla Moussa mwenye miaka 21. Sasa nataka nikupe ujumbe kwamba anafika Yanga kwa miaka mingapi na ametokea timu gani. Of course, Yanga wameshathibitisha, na kama unavyoona mitandao ya kijamii imechafuka hasa kwa picha za kijana Balla Moussa kutua Young Africans, na huyu ni mshikaji ambaye anatokea nchi ya Guinea na anacheza nafasi ya midfielder na ametoka katika timu ya CS Sfaxien. Simba washaikutana na mshikaji, so akaona uwezo wake na wakataka kumchukua, lakini bahati isivyo upande wao, jamaa amewaiwa na Young Africans. Sasa amesaini mkataba wa miaka 3 na washindi hawa taji la NBC Premier League, na mkataba wake utadumu mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2028. Kwa hiyo CS Sfaxien wamemuuza huyu mshikaji Conte, Musa Conte kwa Yanga kwa kiasi cha dola 250,000, na hii imehakikisha kwamba wameangalia ofa zote, lakini Yanga wamefika hapo na wakasema haina noma, nenda tu kijana wetu kwa dola 250,000. So Balla Moussa Conte hivi sasa ni mwananchi na picha mbalimbali kama unavyoziona hapo. Injinia amehakikisha na wanyosha kweli kweli. Wakati Yanga wanaendelea na usajili wa nguvu, basi wanasema kwamba Simba wao wanapambana kumtoa mtu huko kwenye uongozi. Akitoka huyo inakuwa fresh. Ni nani nitakuja kukuletea hapa za ndani kabisa. Usisahau kusubscribe.